Nataka kuzungumza kuhusu Mungu muumba mbingu na nchi. Kuhusu Mungu muumba mbingu na nchi. Kuna ugumu sana katika mwanadamu kumwelewa Mungu. Na kwa sababu mwanadamu hamjui Mungu, anaishi katika kubahatisha katika maisha yake yote. Kila kabila wana dhana yao ya kumhusu Mungu. Ndiposa kuna miungu na kuna Mungu muumba mbingu na nchi. Si rahisi kuweza kupata ufahamu sahihi unaomhusu Mungu muumba mbingu na nchi, kwa sababu kila mtu huamini yule Mungu anayemjua na kumwabudu ndiye Mungu wa kweli. Ni hekima kutafuta kumjua huyu Mungu wa kweli aliyeziumba mbingu na nchi. Amen. Ukimjua vizuri huyu Mungu hautakuwa na shida, kwa sababu yeye ndiye muumba wetu sisi sote. Nataka tusomewe ama tusome kutoka kitabu cha Kutoka mlango wa 20 fungu la kwanza hadi la 6. Mungu alijifunua kwa Musa, na tunamwona Musa akiwa mwandishi wa hata kitabu kile cha Mwanzo kinachotuonyesha habari za uumbaji. Lakini mambo mengi ambayo Mungu alimwambia Musa, Musa hakuweza kumwelewa Mungu. Tusomewe hiyo mistari 6 ya kitabu cha Kutoka mlango wa 20.
Kutoka 20 fungu la kwanza hadi la 6 inasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala usivitumikie, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Amen. Kwa hivyo Mungu hapa anajaribu kujieleza kwa Musa na anamwambia, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Tunaposikia mimi, tunajua huyo ni mmoja. Kwa hivyo hakuna miungu wengi. Mungu ni mmoja. Amen. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Mungu hapa anamweleza Musa ya kwamba yeye amebaki kuwa Mungu, yeye peke yake. Kusiwe na aina yoyote Ya kuchonga sanamu yoyote, picha yoyote, wazo lolote ambalo lingemfananisha Mungu, maana yeye ni Mungu mmoja. Hivyo Mungu wa kweli ambaye ni muumba mbingu na nchi ni mmoja. Yeye ni nafsi hai na anaitwa mtakatifu. Yeye ni nafsi hai, anatambulikana kama mtakatifu. Yeye ni muumba wala sio kiumbe, hafanani na chochote. Dhana yetu wa Kristo humfananisha Mungu na mtu na mwanadamu, na mawazo ya kila Mkristo yako juu mbinguni, tukisema Mungu yuko huko juu. Kama Mungu ni akae mahali, basi huyo ni kiumbe. Kama anaweza kuwa na kiti akae, huyo basi ni kiumbe. Na Mungu si kiumbe. Yeye ni muumba, wala yeye si kiumbe. Angekuwa kiumbe angekufa ama kuharibika. Amen. Yeye ni nafsi hai, mtakatifu. Amen. Majina mengine unayoyaona kwenye Biblia ni sifa zake, kama Jehova. Anaposema mimi ni Jehova, Jehova inamaanisha Bwana, Bwana Mungu, yani anayetawala. Lakini jina lake moja tu ni mtakatifu, maana yeye ni nafsi moja hai. Amen. Ndiye anayepeana uhai, wala haonekani. Huwezi kumwona Mungu na macho haya ya nyama, haonekani. Kama vile mtu anavyokufa, anavyotokwa na ule uhai wake na asionekane, hivyo ndivyo Mungu alivyo. Yeye ndiye mpeanaji wa uhai.